Ulikuwa na project ambayo ulikuwa unaifanya kuwavuta madogo ambao wanajitafuta, japo naona si umeskip kwa sababu ya bando la jamii, I don't know, lakini natamani utupe kidogo kipi kilikufanya ufanye hivyo. Nakumbuka kazi yako ambayo ulitoa Forever, remix yake uliwavuta madogo wale, hivi ilikuwaje ile bando?
Yeah. Yeah. Kwa kila mwaka mimi lazima ni support kijana yoyote ambaye anatoka katika mazingira magumu ila mwenye kipaji. Kwa nini? Kwa sababu na believe kuna siku sitaufanya huu muziki tena. Kama sitaufanya nitaacha legacy gani katika engo ya game.
No, yeah. No, yeah.
Unajua eh? Mimi leo hii ni zao la Stamina. Stamina kuwepo kwenye game kumekuja kuzaa mtu kama Bando.
Yeah.
Unaelewa? Na ukiangalia mtu kama Fid Q amezaa mtu kama Stamina. Unaelewa hicho kitu?
For sure.
So mimi nimeacha nini kwenye legacy ya game kama sitokuja kufanya game tena? That way unaona nimeweza kusupport baadhi ya vijana. Mfano mwaka jana niliweza kusupport mtu kama Dawei, nikafanya ngoma na mtu kama Mabi, nikafanya ngoma na mtu kama Michu, umeona.
Yeah.
Kwa mwaka huu nimeweza kuona, niliuona huu mwaka mbali kwa sababu kila siku napoamka mimi ni kiumbe hai, kwa hiyo lazima nifikirie kitu gani naweza nikakifanya kikagraduate kwa mwaka huu na kunifanya nionekane ni mtu ambaye na participation kubwa sana kwenye maisha yangu, umeona, na kwenye maisha ya watu wengine.
Oh yeah. Oh yeah.
So nilikaa chini na kufikiria ni kitu gani ambacho naweza nikakifanya kwa mwaka huu. Wazo la Bando la Jamii mfano lilikuwa limeanza toka mwanzo wa mwaka.
Yeah.
Nikafikiria project yangu ya kuendelea kusupport hao vijana wanaotokea katika mazingira magumu na wanafanya muziki na wasupportije.
Oh yeah.
That one nikaja na project ya kusupport vijana wengi kwa wakati mmoja forever.
Okay.
Nikaja na vijana kama kina ya Dogo D, kina Senator from here. Sasa hivi Senator tuko naye Dar es Salaam na kabla mwaka hujaisha atatoa project yake kubwa sana.
Oh yeah. Yeah. It's official, Senator yuko chini ya bando.
Wanaweza wakaitafasiri tofauti. Si msanii wangu wa lebo bali ni kijana mwenzangu ambaye namsupport. Kuna mtu anaweza kaona labda tuna mikataba au mimi ni labda na lebo namsimamia na nini, no.
Oh yeah. So makubaliano ya kusapotiana hapo yamekaaje? Maana unajua inakujaga kuwa baadaye Clement tulifanya kazi kama familia, alafu
Yamekaa.
Tulikuwa washikaji
baadaye Senator naanza kusema
Okay.
kama ilivyokuwa kwa mdogo Sergeant.
namna gani? Namna hiyo.
Kwamba
Kwa upande
Makubaliano ya kusapotiana yakoje?
unajua brother.
wangu sifikiri kama inaweza ikafika huko, na kama itafika huko basi naomba mniite mnisute.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu mimi nimesaidiwa bila kulipa hata shilingi 10.
Oh yeah, that's nice.
Kwa hiyo hata kama kuna mara niliwahi kulipa, sitaki kulipisha watu wengine.
Okay.
Senator mimi napenda talent yake, nilimuona miaka mingi nyuma, umeona, na nikamwahidi kumsaidia. Ahadi ni deni, na sipendi nije nife kwenye uso wa dunia nikiwa na deni. Kwa hiyo sasa hivi tuko naye na anatengeza project zake, alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Yeah, mbaya sana.
This year kabla haijaisha atatoa project yake kubwa.
Na wewe ambaye wewe umeisimamia from the scratch.
Yeah.
That's very nice.
Kwa hiyo umeamua kuendelea kuwasaidia kwa idadi hiyo kubwa ambayo ulianza nao, ama umewapunguza kwamba sasa hivi niende na wachache kwanza ili spidi iende vizuri?
Kwa kila mwaka mimi huwa na target kusupport vijana wawili au mmoja, umeona, mwenye talent.
Okay.
Ila kwa mwaka huu nimeamua kusupport wengi kwa sababu nilikuwa naamini inawezekana nisingefikia idadi ya vijana wawili. Kwa nini?
Yeah.
Mpaka mwaka unafika hapa mimi nimetoa nyimbo mbili tu. Sijui kama unafahamu hilo kitu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Lakini still ni rapper live na mmoja ya rapper ambaye ndo nawakilisha muziki wa hip hop kwa generation yangu.
Uko active man. We know that.
Unaona? Kwa mwaka umekuwa na mambo mengi.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana
Yeah.
Yeah.
nisingeweza kufikisha hata vijana wawili. Ndio maana nikaweka project moja isupport vijana wengi. Na kweli imeleta mileage kwao. Kuna wengine wamepata nafasi ya kusainiwa na lebo tofauti. Mfano kama kuna jamaa aitwa Laktana mle, Mr Blue alipenda alivyoimba akamchukua afanya naye ngoma.
No. Wow.
Kuna watu kama Dogo D, umeona akapata wimbo kama Limtu, na
Yeah, imefanya
Yeah.
nafikiri ni mmoja
vizuri.
Hatari sana.
muasisi mzuri wa yeye kupata collaboration yake na Stamina.
Yeah. Yeah.
Nimeweza kuwa muasisi katika hilo.
Kuna Wiz MP mle ndani.
Kuna Wiz MP. So ni vijana wangu wote.
Yeah.
I'm very proud na nachojivunia hata project ya Forever iliwapa nafasi nyingine kwenye game yao.
Oh yeah.
Kutoa ngoma mbili kwa mwaka huu pekee.
That's nice.
Tukawa tunazungumza juzi kati kuhusiana na wasanii back to back na wale ambao wanaamini kwenye ngoma baada ya muda mrefu sana.
Yeah. Chache kwa mwaka, eh.
Wewe unaamini zaidi kwenye nini?
Vyote hivyo naviamini ikiwa consistency ya msanii na targets zake ndio kitu ambacho nakiangalia. Kuna mwaka mimi nishakuwa natoa wimbo kila mwezi. Nafikiri mwaka juzi 2023 nikatoa
I remember that. I remember that.
Speed ilikuwa kubwa sana.
2023, yeah.
Segelea, Homa, Swinya, nimetoa nyimbo nyingi, naomba tuongee as a same year. Unajua hicho kitu, yeah.
Namba tuongee 1 na 2, yeah.
Yeah. Kwa hiyo nimetoka huko kwenye kutoa nyimbo nyingi.
Na nikaiona biashara katika kutoa nyimbo chache zenye promotion kubwa.
No, yeah.
That's why hata bidii yangu kwenye kufanya promotion mimi ni kubwa sana.
So sasa hivi unaishi kwenye huo msingi wa ngoma chache, promotion.
Yeah. Nimesha graduate huko kwenye kufanya nyimbo nyingi.
Oh, yeah. Oh, yeah.
Yeah, tunawachia kina Dogo D pia waifanyie game kitu.
Hivi ilikuwaje kuitwa Shaitan Boy? Ulijiita, uliitwa?
Niliitwa kwa sababu mfalme huchaguliwa, hamna mfalme ambaye anajichagua.
Oh, yeah. Wow.
Yeah.
Wow. Wow. Ulipokeaje ulipopewa hiyo icon?
Kwa ukubwa zaidi kwa sababu kubeba jukumu la mkoa sio kitu rahisi. That's why najitahidi nisiuangushe hata siku moja.
Yeah. Very nice.
Yeah.
Una play hiyo part vizuri.
Yaani kuwa baba ni changamoto kubwa sana kwenye maisha.
Oho. Noma. Anyway, speaking about Bando la Jamii, limekuwaje? Yani jina lake ni very inspiring. Yani mtu akisikia Bando la Jamii anatamani kusikia kwa undani. Kuna nini humu kwenye Bando la Jamii?
Okay. This music tunafanya lakini hatuwezi kufanya kwa maisha yote. Tunafanya for a certain time ambao Mungu ametubariki.
No, yeah.
Yeah.
Na alhamdulillah sasa hivi tuna miaka kadhaa tumetoboa kwenye game na kuna baadhi ya vitu tumeweza kuvitengeza kama legacy. Lakini hamna legacy kubwa kama kushare na watu ambao wanakupa wewe kila siku. Na nimekuwa ni mtu ambaye napewa kila siku na mashabiki zangu, wana download nyimbo zangu, wanasikiliza. Lakini mimi na give back nini kwao ukitoa mashairi yangu? Kwa sababu ukiongelea mashairi kwamba ni ku give back mashairi, pia hata mimi na enjoy kufanya hicho kitu. Kwa hiyo pia hata mimi yani sifanyi hicho kitu kama nawapa watu wengine, nafanya kwa sababu hata mimi nakipenda.
Oh, yeah.
Lakini tukawaza namna gani tunaweza tukawanufaisha watu wengine nje ya muziki.
Oh, yeah.
Mashabiki zangu wengi mimi ni vijana. Kwa hiyo Bando la Jamii limelenga kumuinua kijana mdogo mjasiriamali ambaye yuko mtaani, anafanya biashara ndogo ndogo. Umeelewa hicho kitu? Na niliwaza ningeweza kuifanya mikoa yote ya kanda ziwa, lakini Mungu nafikiri bado haijampendeza zaidi kwa mwaka huu. Niliamua nianze na nyumbani kwanza Shinyanga Manispaa.
Okay.
Mwaka huu nimetarget kusupport vijana 30 wa design hii ambao ni wajasiriamali wadogo na wanafanya biashara ndogo ndogo.
No.
Na niliwaza kwa nini niwasupport, kwa sababu niliamini talenti yangu kama inaweza kuponya mioyo ya watu wengi, basi talenti yangu hii inaweza kaleta fedha ya kuinua familia nyingi duni. Mimi nimetoka katika familia duni sana.
No, yeah.
Yaani kwetu sisi bana, sijui nikwambiaje, tulikuwa tunakula katikati ya siku. Yaani tunakula saa 12 mpaka kesho saa 12. So naielewa njaa.
Hello.
Na kutoa wanasemaga ni moyo, kujumlisha ni figo, au sio?
Yeah. No, man.
Wanasemaga kutoa sio lazima uwe nacho kingi. Na mimi naamini hivyo, mafanikio ni kuhitaji vichache, sio kuwa na vingi.
Yeah. Yeah.
Unaweza kuwa na vingi na bado ukahitaji vingi.
Yeah.
Hao vijana wana support kwa namna gani? Nimeomba support kwa wasanii wenzangu kama kina Stamina, kina Jinako katika show yangu ya Bando la Jamii ambayo itafanyika tarehe 22 mwezi wa 11, ukumbi ni Level 1 pale Shinyanga.
Yeah,
Yeah.
Yeah.
Shaitan, yeah.
Siku hii kiingilio kinachopatikana kwenye hii show ndo nita give back kwa hawa vijana kwa ajili ya kuwapa mitaji.
Oh, yeah.
Umeelewa? Na siwapi mitaji na kuwaacha. Nitawasajili kwa afisa maendeleo ambao watakuwa chini yangu na serikali. Kuna kijana unaweza ukampa mtaji akaondoka.
Wow. Yeah,
Yeah.
Umeona?
true.
Yeah.
Do.
Kwa hiyo nitapowasajili kwa afisa maendeleo, maana yake watakuwa kama kikundi ambacho kiko chini yangu na serikali. Na pili, kumpa mtaji tu mtu sio kumsaidia. Kuna fall down kwenye biashara.
Yeah.
Nikawaza nitakuwa nimejiandaa nayo kwa namna gani. Baada ya kuwapa mitaji hawa, kwanza watapita SIDO kwa ajili ya kupata training ya biashara.
Yeah.
Baada ya hapo wanapoanza biashara nitawafungulia akaunti ambayo hii akaunti watakuwa wanarejesha shilingi 1000 ambayo sio mkopo wala riba. Hii ni saving kwa ajili yao. Kwa hiyo endapo mfanyabiashara huyu akapitia fall down, ana uwezo mkubwa kuja kukopa kupitia ile 1000 yake anayorejesha kila siku kwenye kikundi.
Kwenye account, yeah.
Yeah. Alafu pili, ile 1000 naifikiria kwa mwakani kasapoti vijana wengine, hata kama watakuwa wanatokea Kahama, Geita, wanatokea let's say wanasema Simiyu au wanatokea Kakola na wapi.
Okay.
Yeah, so target yangu kubwa ni kuconnect na mashabiki zangu vijana wa kiume na wa kike kwa kuwaunga bando hili la jamii.
Wow, akili kubwa sana. Sasa
Idea iko deep sana.
Asante sana.
kinachoniumiza kichwa sasa hivi baada ya kunipa hiyo Bando la Jamii, picha nzima ya Bando la Jamii, ninaumiza kichwa kujiuliza ni namna gani unawapata hawa vijana na unatumia mbinu gani kuchambua kwamba kijana huyu Clement the Hero Master ndo
Picha.
Apate.
nimvute apate aingie hapa nimsajili and stuff like that. Yani unatumia Namna gani kuwafikia hao vijana na ku choose? Unajua kuna vijana wauni sana mtaani, anaweza kaja aka-act kwamba mimi bana na uhitaji, akawa amemzibia yule kijana ambaye ana uhitaji.
Kabisa kabisa.
Namna gani una choose hawa vijana kwa ajili ya kuwapa hilo bando la jamii?
Uzuri cha kwanza ukiongelea vijana wauni, mimi nimetoka kuwa muuni. Kwa hiyo mimi ni muuni wa zamani.
Oya, oya.
Kwa hiyo naelewa kwamba jinsi ya kudili na muuni naweza nikadili naye aje. First of all, na mbinu karibia 5-6 za kuwapata vijana hao.
Okay.
Na hii nafikiri ni sababu kubwa ambayo imeniweka kwa muda mrefu kanda ya Ziwa. Toka mwezi wa 8 mimi niko kanda ya Ziwa, huwezi amini. So na karibia miezi 4 niko kanda ya Ziwa.
Wow. Oh, yeah.
Lengo kubwa ni kufanya kitu changu kiwe katika ukweli na haki. Kwa sababu endapo kitaharibikiwa na kufeli, nitakuwa nimefeli mimi na title yangu pale haitaonekana kama imeweza kufanya kitu.
True.
Yeah.
Kwa hiyo lazima nisimamie. Kwanza nimeingia mtaani kama unaona kwenye peji yangu na project ambayo nimeanzisha na hoji vijana tofauti tofauti, nimekuwa mwandishi tena.
Yeah.
Yeah. Kazi yetu hiyo ndugu yangu.
Yeah, kwa hiyo
Anakusanya content.
Hey.
nakusanya content kupitia vijana tofauti tofauti kwa sababu cha kwanza naangalia vision. Kuna kijana unakuta anauza mayai lakini anachokifikiria yeye kwenye maisha yake aje kuwa na banda la chips.
Yeah.
Lakini huyu kijana unakuta ameajiriwa yale mayai, analipwa 50,000 kwa mwezi.
No.
Sasa hiyo 50,000 ikizi kodi, ikizi kula, ikizi kuvaa, ikizi mahitaji yake binafsi na kusaidia kwao, ni uongo kuja kuifikia ndoto yake ya kuwa na banda la chips.
Yeah, ngumu, yeah, ngumu.
Kwa hiyo all in all naangalia sana vision. Kuna kijana nimekutana naye jana, story yake very interested sana. Yeye alikuwa anachunga mbuzi, baadaye akawa anauza vitumbua kwa mtu, akapata mshahara wake mmoja, akauchukua ule mshahara wake, akanunua tray ya mayai na akasaidia kwao.
Okay.
Akaanza na tray moja, sasa hivi ana tray 3, na akachukua washikaji zake wawili ambao ameaso nao, akawapa tray moja moja.
Yeah.
Kwa akawa na tray mbili ambazo ziko kwa watu, afie ni bosi, ana tray moja ambaye anaisambaza na yeye. Kwa hiyo anachukua marejesho kupitia washikaji zake. Sasa kijana kama huyu kwanza ana moyo wa uthubutu, ana vision kubwa, na kijana huyu ana moyo wa kusaidia wengine.
Hello.
Gawa michongo.
Yeah.
Umeona? Sasa ukimsaidia huyu ukamuunga bando la jamii, labda ukampa tray 10, maana yake pia nyuma yake anawezekana alikuwa na tray 3 kasaidia vijana wawili, maana yake akiwa na tray 10 anaweza akasaidia vijana 5 au 10 pia.
Yeah.
Umeelewa hicho kitu? Kwa hiyo ni kitu cha nimepita mtaani, nimefanya research na nimekifanya nikiwa na uhakika nacho.
Yeah.
Na pili, hawa vijana siishi tu kuwajua hivi.
Yeah.
Napita, nafika mahala ambapo wanaishi, nasaidia kwa namna yangu ambayo naweza nje ya bando la jamii.
You okay?
Na pili, nakutana labda na watu wanaowazunguka kwenye society, let's say labda wenyekiti wa mitaa na kadhalika.
Walezi na kadhalika, yeah. Yeah. Yeah.
So nikikutana nao nikiuliza, wakanilizisha na behavior zao.
Majibu kwenye research zako zinazofanya.
Yeah, so na waunga bando, kwa nini siwaunge?
Wow.
Ili swala linazingatia jinsia kwa maana ya kwamba kama ni vijana ni wa kiume tu au hata mabinti.
Hapana, hapana, hapana. Na lengo ni kusapoti kijana. Sasa kama kijana manake ni wa kiume na wa kike, wote ni vijana by the way.
Okay.
Hiyo inachanganya kama neno gani? Malaika. Ukisikia malaika unajua huyu ni wa kike ujue.
Bana,
Lakini kuna malaika
Mtu anaweza akawaza
Kuna
Gabrieli alikuwa
kwamba
malaika Gabrieli, alikuwa mwana.
mwana kabisa. Yeah, kwa hiyo vitu ambavyo vinachanganya.
kwa hiyo sawa.
Mimi nitasupport vijana wa kike 15, wa kiume 15. Ila Mungu ataponipa nguvu kwa mwakani, tajitahidi ni support ikiwezekana kanda ya Ziwa nzima ni connect na watu.
Oh, kamilike 30.
Kwa sababu sio Shinyanga pekee na support.
Oh, yeah. Yeah.
Mimi nasemaga sio mwakilishi wa Shinyanga tu. Hata Shaitan Boy natamani nifute.
Ah.
Kwa sababu kanda ya Ziwa nafikiri nafikiri msanii wa hip hop ambaye anawakilisha sasa hivi kanda ya Ziwa,
Unatamani ujiite Lexon Boy?
Ukanda.
Yeah, yeah.
ukinitoa mimi sijui tunamuongelea nani, mimi sijaelewa. Lakini kiukweli kama watakuwepo wengine basi mimi ni mmoja wao nafikiri.
Wow.
Tulikuwa na Fid Q, tulikuwa na Young Killer.
Wow, that's nice.
Bahati nzuri ya wamzao nafikiri waliweza kufanya vitu vikubwa. So ni time yangu pia. Kwa lazima nitengeneze vitu ambavyo brothers walipoishia na mimi niongeze maarifa yangu.
Yeah. Uendelee hapo hapo walipoishia.
Yeah. Yeah.
So project ya kwako itakuwa kila mwaka, is it?
Yeah. Yeah.
Kama nimekusikia vizuri.
Yeah.
Lakini pia next project itakayofuata utajumuisha kanda ya Ziwa nzima, ama utaamua kwa sababu umefanya Shinyanga this year, utakwenda Mwanza, utakwenda Geita, utakwenda na maeneo mengine, ama itakuwaje?
Yeah.
Utajumuisha ama utakwenda mkoa mmoja mmoja?
Kwanza wadau tofauti tofauti nilipo wa introduce issue yangu, bahati mbaya tulikuwa kwenye kipindi ambacho attention nyingi za watu na makampuni tofauti zilikuwa kwenye uchaguzi.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo watu wengi walikuwa na next kwamba da I say this idea ungeileta Januari, watu tungeweza kuibeba hii.
Proposal yako, hebu subiri. Yeah.
Lakini sasa hivi tupo katika jambo hili na hili na hili, so kwa mwakani tunatamani tuparticipate kwa ukubwa zaidi.
Oh, yeah.
Japo hata hii imeenda kuwa kwa ukubwa zaidi kwa sababu ni idea ya kurudisha kwa jamii.
Yeah.
Kwa kama ni ya kurudisha kwa jamii, maana yake hata power yake lazima iwe kubwa, kwa sababu kila raia anatamani kurudisha kwa jamii.
Oh, yeah.
Yeah.
Oh, yeah.
Kwa mwakani naweza tukafanya hata unaweza ukashangaa isiwe kanda ziwa tu, ikawa Tanzania nzima.
Ikawa maeneo yote.
Yeah, kwa sababu na my wishes ni kuwa festival.
Kwa No, yeah.
Yeah.
Kwa sababu hata nao umeifanya in form of festival, yeah.
Kuna namna kwa hiyo inaweza ikawa kubwa zaidi.
Kuna namna. Bando la Jamii event itafanyika, umetuambia itafanyika Shy-Town tarehe 22, pale level 1 Shy-Town.
22.
Tutakuwa hapo.
Karibuni sana kwa watu wangu wa Kahama.
I'm so excited. Yeah.
Sasa watu wangu wa Kahama, kwanza niko hapa mjini mpaka kesho.
Yeah.
Nicheki muda wote, mimi nitakuletea tiketi kwa siku hizi mbili.
That's nice.
Lakini kama sitokuwepo na utapata hela yako, dondoka pale kwa mwanetu anaitwa Alois kama smartphone.
No, yeah.
Tiketi ziko pale. So unaweza ukaenda kumuona pale Alois, ukaenda kuchukua tiketi yako.
That's nice. That's nice.
Tiketi zinapatikana kwa mfumo huu. Mfumo wa kwanza kabisa ni shilingi 100,000 kwa VVIP, na mfumo wa pili ni 30,000 kwa VIP, na watatu ni regular ambao ni 5,000. 5,000 utaenda kuchukulia mlangoni pale pale level 1.
No, yeah.
Lakini kwa hao 30,000 na 100,000 utaenda kumuona Alois kwa hapa Kahama, au unaweza ukanicheki kuanzia sasa hivi kupitia DM yangu. Unaweza ukamcheki hata Jojo kama unafahamiana naye.
Niko hapa kama upepo. Niko kama upepo, kama upepo.
Akajua mimi ya kunipata, mimi nikakuletea tiketi ulipo.
Yeah. Yeah, so natamani kujua mtiririko mzima wa event namna itakavyokuwa, utupe list ya artist ambao atakuwepo.
Naam.
Naona una post, lakini kuna mtu ambaye huenda hajakutana na page
Ndo anasikia
Yeah.
yako, ndio anasikia kwa mara ya kwanza kuhusu Bando la Jamii.
hivi leo mara ya kwanza.
Tupe mtiririko mzima wa event namna itakavyokuwa na list ya artist ambao watakuwepo.
Nitataja wasanii wachache ambao mpaka sasa hivi ni confirmed na kuna wengine ambao tuwazidi kuconfirm taratibu.
Nice.
Wa kwanza ni Stamina. Kwa nini Stamina? Kwa sababu ni mtu ambaye anazijua so zangu toka siku ya kwanza anakanyaga ardhi ya Dar es Salaam.
No, yeah.
Yeah.
Wa pili ni Jinako Jiwa Lawala, amekuwa familia kwa muda mrefu.
Yeah.
Mimi na Jiwa Lawala tumejitahidi kufanya nyimbo mara kadhaa, lakini nyimbo zetu hazijawahi kufanikiwa kutoka, kwa sababu naamini mimi ni mtu ambaye naamini katika mipango ya Mwenyezi Mungu.
Why? Oh yeah.
Kwa sasa hivi Jojo, mimi na nyimbo karibia 55, 56 ambazo hazijatoka.
Oh, stop.
Yeah.
Oh.
Kwa hiyo unaweza ukaona, ndio maana kuna muda nawastajabisha, naweza nikatoa wimbo ukahisi baada ya naomba tuongee huyu anatoa nini?
Oh yeah.
Au baada ya Sagodi anatoa nini?
Mbona kamaliza kila kitu hivi?
Baada ya Sikulaumu anatoa nini? Baada ya wewe anatoa nini? Kwa mimi na nyimbo nyingi sana, nyingi nyingi nyingi. Kwa hata Jinako tulijaribu kufanya nyimbo nyingi, lakini nafikiri bado hatujawa na machaguzi sahihi kwamba wimbo gani tutoe mpaka sasa hivi.
Upi uwe wa kwanza kutoka? Na msituangushe tafadhali.
Yeah, kwa hiyo nafikiri next year itakuwa ni mwaka ambao naweza nikaanza na project ya kufanya na Jinako, kwa sababu ni mtu ambaye namuadmire miaka mingi.
Msituangushe. Oh yeah. Oh yeah.
Kuna mtu kama Novo lazima atakuwepo, msanii wetu
Yeah, yeah.
Yeah.
kabisa.
Oh yeah.
Novo ni msanii mkali na ni rafiki wangu wa muda mrefu. Nimemjua kupitia Dayo.
Oh yeah. Oh yeah.
Wanaanza kufanya game yeye na Dayo. Mimi ndo nawajua. Kwa hiyo siku ya kwanza Dayo anakuja maskani yangu, anakuja na Novo. So ni marafiki wa muda mrefu, na kuanzia hapo wakawa familia kabisa.
Oh yeah. Okay.
Kuna Zeno pia atakuwepo, kuna Bomboy, kuna Chidi Mentali, Chief kabisa toka
Yeah.
Ah, from Nyasubi.
Nyasubi. Yeah, atakuwepo ndugu yangu kabisa, mko wangu yule. Kwa hiyo list ni kubwa, kuna kina Dashi, umeona, kuna kina Nyumbu Mjanja.
Oh yeah, washikaji wa Shy Town pale, washikaji wa Shy Town.
Yeah, Shaitani yote atakuwa pale kambi ya Nyana kadhalika, yeah.
Oh yeah. Oh yeah. Sisi pia tutakuwepo hapo. Sisi hatuna unyonge,
Karibuni sana Gojo.
Kuwakilisha
tutakuja na Chidimentary hapo.
Karibuni sana, karibuni sana,
familia.
Watoto wa Nyasubi, sisi tutakuwa hapo.
karibuni sana, karibuni sana. Karibuni sana.
So Bando, wakati tunaelekea kumaliza, utuambie